Guys, hii video yenye mnaona hapa ni Wakenya na wako kule Mauritius. They are stranded kule. Wali reach out to the social media kutoka jana saa 6, wakasema wamekuwa kule Mauritius for hours na wanajaribu kumpigia Liz Kamunge simu and she can't respond.
So I'm a Kenyan in Mauritius. Na ile kitu yenye nafanya hapa Mauritius ni kutafutia Wakenya makazi. Na zile makazi ambazo zinapatikana hapa ni makazi za mikono. Na kama unajua wewe ni wa sherehe, swipe up, cause ile sherehe yenye inapigwa Mauritius, Dubai ni nusu. Hapa people are doing sherehe. Kama unajua wewe ni mzembe na unapenda sana usingizi, swipe up. Sababu hapa watu wanakula sana ama wanapata pesa sana na overtime. Are we together? So if you're coming here, zile kazi zenye tuko nazo ni za kazi za mijengo.
Walikuwa wanaenda kule kutafuta kazi na walikuwa wamepelekwa na Liz Kamunge. So venye walifika kule, walikuwa wa communicate na Liz ndio awaelekeze mahali wataenda. But kufika kule they were denied entry, okay? Na Liz Kamunge hashiki simu kutoka jana saa 6 until saa hizi Liz Kamunge hajashika simu. Wanaomba usaidizi kutoka kwa Wakenya wawasaidie warudi nyumbani. Na mind you, hawa watu walimlipa Liz Kamunge, they are six Kenyan, walimlipa Liz Kamunge 1.4 million, 1 million 400K and 40. Hizo ndio pesa zenye walimlipa Liz Kamunge. Kila mmoja alikuwa analipa 240,000 kupelekwa kule Mauritius, inaitangwa commission. So walilipa ile commission ndio Liz aweze kuwa process ya kila kitu, visa, transport, na maybe mahali kwa kwenda kukaa na hiyo pia kutafutiwa kazi. But kufika kule wakaambiwa hamwezi ingia huku. Hamwezi ingia. So saizi wako pale airport Mauritius na wanaomba usaidizi kutoka kwa well-wishers wawasaidie warudi nyumbani. So guys, unajua six people, kama ni mtu mmoja ingekuwa rahisi, but saa hizi watu sita. Imagine kutoka Mauritius hadi huku Kenya until huku maybe ni from tuseme 60,000, maybe 60,000, okay? So hiyo 60K ama tuseme 50K kutoka Mauritius mpaka Kenya, hiyo 50K na wale ni watu sita, hiyo ni 300K. 300K watatolewa wapi Kenya na hii jua yenye iko saa hizi? Na mtu amechukua pesa akaweka kwa mfuko. Liz amechukua pesa za commission akaweka kwa mfuko. Ana promise wa Kenya kazi zenye hakuna. Na let me tell you guys, sasa kuna mtu mwenye anauliza iko wapi haja ya aache watu watoke Kenya wafike pale Mauritius alafu warudi. Hawa maagent wanakuanga wajanja sana. Unajua yeye alikupromise kazi. Ukienda kule yeye mwenyewe atasema alikuchukua kutoka Kenya ukafika Mauritius but kazi ikakosekana, na hiyo itaenda hivyo. Kwa ile pesa yenye tuseme saa hizi transport ili tuseme ilikuwa 50K, si ndio? Aya, 50 times 2 todo, nini walisema hiyo ni two way, walikuwa wamelipiwa two way, so hiyo inakuja 100K, okay? So 100K tuseme visa ya kwenda maybe alikuwa amelipishwa, I don't know ya Mauritius ni pesa ngapi, but let's say maybe 30,000, okay? 30. So Liz Kamunge ameweka kwa mfuko pesa ngapi? Ameweka 110. Hata aeke 100, tuseme hiyo 10 ni hiyo transport ya kutoka Nairobi na wherever na wherever. So Liz Kamunge anaweka 100K kutoka kwa kila mmoja, na hiyo ni kitu ya siku moja, ana prepare ile safari siku moja, anachukua ile pesa anakula, na wewe unabaki kwa shida. Au Wakenya nimesikia wakiongea mpaka nikasikia kulia. Kuna mmoja anasema hapo mamake aliuza ng'ombe, na si moja, ameuza ng'ombe ndio aweze kufika kule Mauritius, at least aende apate kazi aweze kumsaidia mamake. But saa hizi msichana wenyewe yuko airport anauliza tu usaidizi tu, ajione tu amerudi nyumbani, hakuna kitu ingine anataka, ajione tu amerudi Kenya. Because guys, hakuna kitu mbaya kama kwenda kukuwa stranded kwa nchi ya wenyewe. Wale wa Kenya saizi wanasema hata hawajakula kitu, wanaulizwa mbona hamjanunua chakula? Wanasema sasa si hata tunaambiwa huku pesa zenye zinachukuliwa huku ni euro ama dola, hatuna. Sisi tulikuwa tunajua tunakuja tutakula, Hakuna kitu ingine walikuwa wanajua. So hawakuwa na pesa any, walikuwa wamejibebea. Na kama kuna mtu mwenye alikuwa amebakisha like 100 ya Kenya, zile pesa haziwezi nunua kule Mauritius. So wako kule, wako na njaa, hawajaoga, wamekaa huko airport, ni baridi tu, na stress. Saa hizo Liz Kamunge ako tu huko anakula sherehe. Anakula sherehe watu wangu. Guys, let me tell you, fanyangeni research. Liz Kamunge si saizi ameanza kuanikwa. Liz Kamunge alianza hata juzi tu. Si ni juzi kuna watu wenye walikuwa wametoka huku wakaenda mpaka China. Walikuwa wanaomba usaidizi, wanasema kuwa wanaomba tu Wakenya wawasaidie warudi nyumbani. Na walisaidiwa na wakarudi nyumbani. Walikuwa wamepelekwa na Liz Kamunge. Okay? Liz Kamunge akaweka, au walikuwa wamelipa 190K. Hizo ndio pesa zenye walikuwa wamelipa. Liz akaweka hizo pesa kwa mfuko. Na wale Wakenya hawakupata kazi. All the way from China. Imagine mtu anakwambia atakutengenezea visa ya China na working permit na everything, wewe unaenda kazi. Anakupromise kabisa. But my friend, anakutengenezea visit visa, unaenda kuvisit. Ukifika kule hata hawezi kubali uingie kule. Na kama watakukubalisha uingie, cause umeenda na visit visa, ukishafika kule ndani unaenda kinakuramba, hakuna kazi. Yeye mwenyewe anakuambia tarmac, uende utafute kazi. Imagine umeenda kwa nchi ya wenyewe, hata hakuna mahali unajua ama kitu unajua, unaenda hata kulala nje, mtu anakuambia tarmac, utafute kazi. Una tarmac wapi, ni wapi unajua? So guys, it's very sad kuona yani watu siku hizi wanataka tu kukula nini za bure, pesa za wenyewe. And Liz Kamunge, tafadhali, ujue hizi pesa zenye unakula na unafanya nazo raha. Niliona sijui unakaa nyumba sijui ya bedroom 6 na uko peke yako, hata una mtoto. Ha? Na ni pesa za watu. Let me tell you, ile siku Mungu atakupiga kiboko wewe mwanamke, yani wewe hutawahi amini. Cause watu wana struggle huku nje, watu wanateseka. Imagine kama ule msichana anasema mamake aliuza ng'ombe ndio afike kuamua kuuza hiyo ng'ombe, unafikiria alikuwa amefikiria aje? Alikuwa na stress zinatoshana aje? Alafu wewe unachukua mtu all the way from Kenya unamfikisha Mauritius na hakuna kazi na hakuna pesa yenye unampatia. Guys, it's very sad. Mtu mwenye why travel alafu unafikiria being in a foreign country na hakuna mtu unajua na uko stranded. Ati sasa hata mahali unaweza omba usaidizi ni kuambia Wakenya tu wakusaidie. Hakuna kitu ingine unaweza fanya. So guys, mimi kitu yenye saizi naweza omba ni hawa ma agent wenye wanafanya hizi biashara kama Liz washikwe. Cause let me tell you guys, hawa watu wanaumiza watu. Lakini hii Kenya yetu hakuna haki. Cause mtu kama Liz kutoka ile time yenye alianza kuanikwa, that means anashikangwa, anaenda, anatoa hongo na hiyo inaishia hapo. Hakuna kitu ingine. Hiyo ndio life. Hakuna kitu ingine. Hiyo ndio life hapa Kenya. Sasa na mtu mwenye hana kitu anabaki tu kwa mnyonge. Cause guys, we hakuna mtu, hakuna venye utaenda kusukumana na mtu mwenye ana con watu more than 100K or 200K, ako na pesa mpaka za kulipa maroya, na we mwenyewe mamako ameuza hata kuku, ameuza mbuzi, ameuza kondoo ndio upelekwe majuu. Naye Liz hata hakuna, atumii any energy. Energy yake ni ya kukuambia tu niko na kazi, kazi yenye niko nazo ziko Mauritius, unafaa utoe 240 commission na nitakutengenezea everything. So kazi yenye anaweza kuwa ni kubwa sana yake ni kutengeneza visa, hizo za visit visa, and that's all. So guys, mimi sijui kama kuna mtu hapa ametravel na Liz Kamunge akuje atuambie, ama kuna mtu mwenye amekoniwa na Liz Kamunge akuje atuambie hapa. Cause najua ni watu wengi, ni watu wengi. Liz ile time yenye alianza kuanikwa ni kitambo sana. So wewe, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Hizi agent zote zinafaa zifungwe kabisa. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's pray for them. Mungu awasaidie warudi nyumbani. Nimesikia inasemekana kuwa kama hawatapata pesa they will be deported on Sunday. Sio hii Sunday ya kesho, ile Sunday ingine. Inshallah. So let's pray for them. Mungu akuwe pamoja nao. In Jesus name. Amen. Bye bye guys. Take care.